Kwingineko, juhudi za kinara wa ODM Raila Odinga kukutana na makamu wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar zimegonga mwamba baada ya Rais Salva Kiir kukataa ombi lake. Baada ya mikutano hiyo kukwama mjini Juba, Odinga alielekea jijini Entebbe nchini Uganda kufanya majadiliano na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, ambaye aliahidi kuwasiliana na Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini. Kwa sasa makamu wa rais Riek Machar anabaki katika kifungo cha nyumbani huku kukiwa na uchunguzi kuhusu mauaji ya jenerali.
At a meeting with the President Salva Kiir of the South Sudan in his office. You know that recently the first Vice President, Mr. Riek Machar, has been put under house arrest. I asked to be allowed to talk to Dr. Machar, but they were not able to allow me to see him. Instead, they recommended that I meet with President Museveni. So from Juba, I went to Entebbe and had a meeting with President Museveni. I reported to him what I had found in South Sudan. And after lengthy discussions, he said he was going to get in touch with President Kiir.
Familia ya Stephen Munyakho inasubiri kwa hamu na ghamu kutangamana tena na